Sana gavana wetu, tunaweza kuketi. Nitakuja. Gavana wetu wa kaunti yetu 047, Mheshimiwa Sakaja, PS wetu wa MSME Susan, washikadau wote walioko hapa, Reverend Hamisi, Provide International, Prime Bank, Commissioner wetu wa Nairobi, na nyote mlioko hapa, kina mama, wazee na vijana, wacha niwasalimie. Bwana Yesu asifiwe. Mbona sioni mikono yenu? Hebu nione mikono yenu. Alaikum salam. Tunasema hivyo? Tunasema namna gani? Eh? Asalamu alaikum. Asalamu alaikum. Asante sana. Sijui kwa nini nimesahau na mimi huwa najua hiyo salamu. Kwanza kabisa, wacha nichukue hii nafasi kumshukuru Mungu kwa ajili ya upendo wake, kwa ajili ya neema zake ambayo ameweza kutuwezesha tufike hapa siku ya leo. Wacha niwashukuru watu wote wa Korogocho kwa kuweza kufika hapa. Ningependa pia kuwaletea salamu nyingi sana kutoka kwa rais wetu Daktari William Samoei Ruto. Anawasalimia sana sana. Na wacha niseme kwamba asante sana gavana wetu kwa maneno mazuri ambayo umeweza kutupatia siku ya leo. Asante PS wetu wa MSME kwa maneno mazuri na wote ambao wameweza kuongea siku ya leo kwa ajili ya sisi wote ambao tumefika. Wiki jana, tunyamaze kidogo. Asante. Wiki jana tulikuwa hapa Jumatano, kama vile PS wetu ametuambia, ilikuwa siku ya kina mama ambaye inaitwa International Women's Day. Na nilikuwa nimetembea kidogo kule kuangalia kina mama wengine pale Lang'ata, na tukakuja hapa kuweza kuwa pamoja na nyinyi. Lakini wakati nilifika hapa siku hiyo nikapata kina mama wameketi hapa, nikaona ile mhubiri wa leo ametufundisha Bwana Saj mambo ya upendo, na nikajua kwamba huwezi kwenda kutembelea kina mama bila kuwapelekea kitu kidogo, kwa sababu ya upendo ambaye sisi tuko nao kwa kina mama. Na kama mnajua, niliweza kuweka ahadi kwamba siku ya leo Jumatano, wiki moja, tutaweza kurudi hapa ili tuweze kulete kitu kidogo kwa sisi kina mama, ndio tuweze kupata kitu ambayo tunaweza kupika. Tunajua kwamba gavana wetu ametuambia kwamba Nairobi ni ngumu sana, ni shamba la mawe. Unajua sisi wote tunatoka mahali mashambani, si ni kweli? Lakini ametuambia kwamba huku hatuna mashamba ya kulima, hatuna mambo mengi, na mara nyingi tunaweza kusahaulika haswa wakati huu ambao tumepatwa na janga la njaa. Lakini niliona kina mama kama vile Biblia inatuambia katika kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 36 kwamba Yesu aliwaona wale ambao walikuwa na njaa na akaweza kuwapatia kitu ya kukula. Aliweza kuwaona wale walikuwa magerezani na aliweza kuwatembelea na mambo kama haya. Na mimi nikasema kwamba itakuwa vema kama tutafika siku ya leo ili tuweze kuwaletea kitu kidogo. Na wacha nishukuru partners wetu, washikadau wote ambao wakati tulirudi ofisini tukaweza kuongea na wao, tukasema kwamba ingekuwa vema kama tungeweza kupata kitu, kukusanya chakula ili tuweze kuletea watu wa Korogocho. Na tunashukuru Mungu sana kwa sababu aliweza kutupatia partners. Wacha niseme asante kwa Reverend Hamisi na my sister Fatma, asante sana. Fatma, unaweza kusimama pia uweze kuonekana. Asante sana Prime Bank, maana mumeweza kuweka hii mambo yote. Provide International, tumeanza safari mzuri na nyinyi na Prime Bank. Wacha niseme pia asante kwa ndugu yetu Mohamed, sijui ameenda wapi, alikuwa pale nyuma, maana tumeweza kushirikiana pamoja ili tuweze Kuleta hii chakula. Kwa hivyo tunasema asante sana. Wakati tulikuja wiki iliyopita, niliwaambia kina mama kwamba kuna mambo mawili. Na mimi nimekuwa katika hii safari ya kutembea na rais wetu kwa mambo ya kisiasa. Na nimetembea Kenya sehemu nyingi. Nimekuwa katika counties 47. Na wakati nimetembea Kenya, nimekuja kuona kwamba ni vizuri kufundisha watu, ama ile tunasema kwanza kwamba kupatia mtu kwenda kujivulia samaki. Lakini wakati mwingine pia ni vizuri kama ungeweza kupatia huyo mtu samaki, kwa sababu Kenya ni kubwa, mambo ni mengi. Kuna sehemu ambayo tunapata mvua vizuri. Kama wakati mwingine nilikuwa kule Kisii, wakaniambia kwamba wanapata mvua miezi 10 kati ya ile miezi 12 tuko naye kwa mwaka mmoja. Nimeenda kule North Eastern, nimefika kule Wajir, nimefika sehemu kama Garissa, na najua kwamba huko Turkana na sehemu kama hizo mvua ni adimu. Ndio nimesema kwamba Mungu akitupatia kitu kwa mfuko ama Mungu akitupatia kitu kwa mkono kama chakula ambayo tumepata siku ya leo, itakuwa vizuri ili tuweze kuwaletea ili muweze kupata chakula. Kwa hivyo hiyo ndio tumesema siku ya leo tumelete chakula ili kina mama na watoto waweze kukula. Na mimi najua kina mama, mama kama mtoto wake hana chakula, huyo ni mama ambaye hatakuwa na amani. Na sisi kina mama mara mingi sana tunajinyima ili watoto wetu waweze kupata. Na mimi kama mama niliona kwamba itakuwa vema kama kina mama wataumia. Unajua wakati mwingine Mungu ametubariki kweli, tuko na wazee. Mzee anaweza kutembea kidogo, afike huko, pengine apitie ka hoteli kidogo, akunywe chai na kamandazi. Si ni kweli? Akifika nyumbani unaweza kumwona ameketi tu, hana haraka kwa sababu amepata kitu. Lakini wewe mama utakuwa unajishughulisha kuhakikisha kwamba umepata kitu ya watoto wako. Na mara mingi najua kwamba kina mama hata wanaweza kulala njaa kwa sababu chakula ilikuwa kidogo. Si ni kweli? Kwa hivyo siku ya leo tumelete kidogo ili tuweze kugawa, na mimi nataka nimshukuru gavana wetu na wote ambao wako hapa. Wakati tumefika hapa kweli tumepata kina mama wengi kule nje, tukasema itakuwa vema kama gates zingefunguliwa ili kila mtu aweze kukuja, na ile kidogo ambaye tuko nayo tuweze kugawa sisi wote ili sisi wote tuweze kupata kitu ya kwenda kukula siku ya leo. Kwa hivyo kina mama na watu wa Korogocho, wacha niseme asante sana. Wakati tulikuwa tunapanga hii mpango ya kukuja hapa, niliambiwa kwamba tuko na vijiji 9 hapa, na wale ambao walikuja kupanga hiki kikao ni mama mmoja kutoka kila kijiji na baba mmoja kutoka kila kijiji. Na niliambiwa kwamba hapa Korogocho ni nyinyi mmejipanga vizuri sana. Maana niko na tamaa pia ya kuweza kufika katika vijiji vingine ama sehemu zingine katika hii kaunti yetu ya Nairobi Governor, na natarajia kwamba nitapata watu pia wamejipanga kama vile watu wa Korogocho wameweza kujipanga. Na kwa wandugu wetu, kina dada wetu wa Kiislamu, najua kwamba wiki kesho, majaliwa yake Mwenyezi Mungu, mtaanza mambo ya Ramadhan. Ningependa kuwatakia mwanze Ramadhan kwa njia ambayo ni mzuri. Ni mwezi wa maombi, ni mwezi wa kumtafuta Mungu. Mungu awasaidie, na pia tukumbuke wale wengine ambayo pengine hata hawatakuwa na chakula wakati wa Ramadhan. Si ni kweli? Na tutaongea na gavana wetu tuweze kuona pia wale ambao wanafunga wakifungua pengine hawana kitu, ili tuweze kulete kitu gavana, kuhakikisha kwamba hawa ndugu wetu wa Kiislamu wasikose chakula wakati wa Ramadhani. Si ni kweli? Si tunashukuru Mungu maana tuko na viongozi wazuri sana katika mji wetu wa Nairobi ama kaunti yetu ya Nairobi. Watu ambao ukiwaongelesha wanasikia haraka na ni watu wa kusema na kutenda. Wakati tumekuja hapa vile governor ametuambia, tumeona kwamba pengine chakula ambayo tumeleta ya familia 4,000 pengine haitaweza, na governor haraka akapiga simu akasema wacha tulete chakula nyingine kutoka kwa kaunti yetu ili kila mtu leo aweze kwenda nyumbani na kitu. Wakati nimekuwa nikiongea na ofisi yangu, niliambiwa juu ya vijana ambao wako hapa Korogocho ambao wanafanya usafi pale katika Nairobi River. Na mimi wacha niseme asante kwa hawa vijana, sijui wako wapi hawa vijana.
Ni nyinyi hapo. Wacha niseme asante sana for greening Nairobi. As much as we say that Nairobi is a concrete jungle, I want to congratulate you for the good work that you are doing. I saw the photos and I have promised that God willing, one of these days, I want to come and walk around that park and see the way you have green, because I love gardening, I love greening, and kama vile mumesikia Rais ametuambia kwamba tuweze kupanda miti. Na wacha niseme asante kwa wale ambao wamechaguliwa, watu 12,750 ili tuweze kupanda miti katika mji wetu wa Nairobi. Pengine mwingine unaweza kujiuliza kwamba hii miti tutapanda wapi hapa Nairobi, maana kuna mijengo kila mahali. Lakini najua kwamba we are going to green Nairobi so that Nairobi can be a green city. Tumetembea katika nchi zingine na tumeona vile miji zingine, watu katika nchi zingine wameweza ku green their capital cities. Na tunajua kwamba kwa ile mpangilio wa rais wetu ambaye ametuambia kwamba katika nchi yetu ya Kenya tutapanda miti bilioni 15 kwa miaka 10. Ametuambia kwamba tutapanda bilioni 5 ya kwanza katika miaka hii ya 5 ya kwanza, na ile bilioni 10 ambayo inakuja katika ile miaka 5 ambayo inakuja.
Yeah, mrelax. Sasa nikimalizia ni aje na kujua buda, tulia.
Kwa hivyo sisi tuweze kupanda miti, maana tukipanda miti tutapata mvua, na kama vile PS wetu ametuambia wakulima wataweza kulima, mbolea imekuja chini ili tuweze kupata vyakula vyetu kwa bei rahisi.
Pole, wengine msianze kulia ndio. Mkuje hapa. Relax.
Kwa hivyo wacha niseme asante kwa hawa vijana, na tungependa kuencourage groups ya vijana wote waweze kufanya hiyo kazi, tuweze kuclean Nairobi River, tuweze kutengeneza hizo parks ili tuweze kupata mahali ya kwenda kutembelea na kuweza kupata hewa safi.
Sasa wamama
Ukipanda mti unapata hewa safi.
sasa itawaka.
Na mambo ya women economic empowerment, kina mama, mimi ningependa kusihi kila mama ajipate ako katika kikundi.
Na mnajua naweza. Kuja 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 mami.
Kenya ya leo siyo Kenya ya kutembea peke yako.
Lakini wacha niwaambieni, mimi si mlinipatia job.
Mhubiri wa leo ametuambia mambo ya upendo.
Na si mnajua lazima itawaka. Na si mnajua vijana, watu wa Lunga Lunga, watu wa hiyo area yote wataka.
Penda mama mwenzako. Maana katika kikundi kuna mambo mazuri ambayo inapatikana.
Lakini wacha niwaambieni,
Mtakuja kufanya table banking, mtakuja kufanya merry go round, mtakuja kujiongelesha, kuona vile mnaendelea katika jamii.
mimi si mlinipatia job.
Kwa hivyo mimi ningesii hata vijana pia muweze kukua katika vikundi, na hata kina baba.
Mnajua lazima itawaka. Na si mnajua naweza.
Hapo kikundi ndio mambo ya Hustler Fund itakupata pia. The next unveiling of the Hustler Fund ni ile ya machama, ni ile ya vikundi, kusema kwamba mnaweza kupata pesa ambaye itawatosha. Na kabla hata wengine hamjaingia katika vikundi, muweze kutake advantage ya hii Hustler Fund ambaye ni ya kila mtu binafsi. Uanzie hapo, ukue katika kikundi ili uweze kupata fedha ambazo utatumia katika biashara. Na kuna mtu alisema kwamba Nairobi hatukukuja kuhesabu magari. Si ni kweli? Tulikuja kufanya nini? Tulikuja kazi, si ndio? Tulikuja kufanya nini? Biashara, tulikuja kufanya makazi. Kwa hivyo wacha Mungu atusaidie. Najua kwamba mpango ya serikali kuu ni kuhakikisha kwamba vijana wetu wameweza kupata kazi. Mambo ya industrialization inaenda kuzinduliwa na kupanuliwa ili vijana wetu waweze kupata kazi na waweze kupata riziki. Asanteni sana. Nikimalizia, nilipata ujumbe Bwana Governor kwamba vijana wa hapa wameuliza kwamba tuweze kusaidiana kupanda nyasi katika hii stadium. Ni kweli? Mngependa tupande nyasi? Kwa hivyo Governor, nafikiria tutashirikiana na ofisi yako tuweze wakati mvua itanyesha tuweze kutafuta vijana hapa, tuweze kupanda nyasi pamoja na wao, tuweze kuwalipa kwa hiyo kazi ambao wanafanya kupanda nyasi, na God willing tukirudi hapa mwakani tutapata hii stadium yetu iko na nyasi. Si ni kweli? Si ni kweli? Kwa hivyo asanteni sana. Siku ya leo tutapata chakula ambaye tutapeleka manyumbani kwetu, na ningependa kusema kwamba tuweze kutulia manyumbani. Mambo mingi inaendelea katika nchi yetu ya Kenya, lakini mtu ukikuwa nyumbani, ukikuwa kwa biashara yako, ukikuwa kazini kwako, hakuna mtu ambaye atakuguza. Maana tunataka nchi ya Kenya ambayo ni nchi ya amani. Na wakati ninaenda kuketi, nilikuwa nafikiria kwamba katika ofisi yetu ningependa kusupport hawa vijana We are supporting you from Mama Doing Good and would like to give you a small check to continue your work and would like to do this presentation. Vijana wa Comp Green, tungependa want to present this check of 250,000 ili waweze kuendelea.
Asante, tumpige makofi Mama Taifa kwa check kwa kikundi cha Kombo Green.
This is from Mama Doing Good organization and we want to say congratulations for the good work that you are doing. Mweze kuduplicate hii kazi ambayo mnafanya, mpeleke katika vijiji vingine, mfundishe vijana wengine, because there is no point of reinventing the wheel when we already have a formula. Congratulations. We are here to support you anytime that you need anything. We have a very strong pillar or directorate in our Office of Environment and Climate Action, and would like to work with you to make sure that we carry this work forward. Congratulations. May the Lord bless you and continue to transform the lives of other young people. Somebody said you will know that you are going places when you are turning around the life of another youth. Usiache ndugu yako kwa ajili ya hiyo mambo ya upendo ambayo tumeambiwa. Penda ndugu yako ili aweze kuvaa t-shirt kama hii yako na ili aweze kung'ara kama wewe. Asante sana, Mungu awabariki sana. Kwa hivyo kina mama na watu wote wa Korogocho, wacha niseme asante sana. Mungu wa upendo awabariki. Ningetaka kuambia kwamba hii mashida ambayo tuko naye hapa Kenya ni ya muda mfupi sana. Rais wetu ako na mikakati ambaye atahakikisha kwamba nchi yetu ya Kenya itaendelea mbele. Na Mungu ametubariki na rais ambaye anajali maslahi ya watu pamoja na viongozi wote ambaye anafanya kazi pamoja na yeye, pamoja na gavana wetu na viongozi wote. Kwa hivyo Mungu awabariki, tutapeana chakula na mimi nasema kwamba haitakuwa mara yangu ya mwisho kufika hapa. Si mmesikia tunakuja kupanda nyasi? Na mnafikiria mimi sitakuja kupanda nyasi? Nitakuja kupanda nyasi. Asanteni sana. Thank you so much. Thank you so much for supporting the work of Korogocho kwa washikadau hapa. Asanteni sana. Mungu awabariki. Tunawapenda sana. Asante sana. Mungu awabariki.
Asante sana Mama Taifa. Tumpigie makofi Mama Taifa. Ningeuliza kwa unyenyekevu Mama Taifa usubiri kidogo tu. Tutakuwa na mpangilio. Tunataka watu wa kwanza watano waweze. Tunataka Mama Taifa, tafadhali mkae mbali kidogo, mpatiane nafasi tuweze kupiga picha vizuri. Ningeomba tuweze kukaa chini. Wale ambao hawapatiwi chakula tafadhali tungojee. So watu wa kwanza wanne wanapewa na Mama wa Taifa, alafu Governor Nairobi atafuata. Governor Nairobi atafuata, alafu PS wetu atafuata. Ningeuliza wale wako na simu tafadhali mkae chini, tupatiane nafasi kwa wapiga picha wetu. Tafadhali mkae chini, tupatiane nafasi. Tafadhali tukae chini na tutulie, chakula inatosha na gavana wetu ameitisha chakula ingine. Tafadhali kama si mpiga picha official, tafadhali kaa chini, tukuwe na mpangilio. Mama wa Taifa akimaliza atafuatwa na gavana ambaye atapatia watu watatu. Sasa ni wakati wa gavana. Asante Mama wa Taifa, tumpatie nafasi aweze kukaa chini. Gavana wetu wa Nairobi Johnson Sakaja atapea watu watatu, na tuwapatie nafasi tafadhali, tuwape nafasi tafadhali, tuweze kuchukua picha mzuri ya kazi ikiendelea. Asante mami, tumeshukuru. Asante. Haya, chukua chakula yako tafadhali. Sasa gavana, tuendelee, patia wengine wawili, chakula yake itafika. Na tafadhali, tafadhali tutulie tafadhali. Tafadhali. Tafadhali pita nyuma ama upite upande mwingine. Yes. Haya, gavana akimalizia, PS wetu apewe nafasi.
Apatiane chakula kwa watu wawili. Haya, PS wetu pia. PS.